Hii ni habari njema kwa mkoa wa Kigoma katika wilaya za Kakonko, Kibondo na Kasulu. Tayari umeme wa gridi ya taifa wa msongo wa kilovoti 33 umeanza kutumika kwa majaribio ya hatua ambayo itaipunguzia serikali gharama ya karibu bilioni 22 kwa mwaka ya kuendesha jenereta za mafuta kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa wananchi. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amekaa nasi Ayo TV kuhusu swala hilo na kulitolea ufafanuzi zaidi juu ya umeme wa gridi ya taifa.
Leo tunategemea kwa majaribio kuzima jenereta tatu ambazo zinazalisha umeme kwa ajili ya Kasulu, umeme ambao pia sehemu yake inatumika Buhigwe. Hii ni baada ya kufanya jaribio hilo kwa mafanikio katika wilaya ya Kibondo ambapo tayari jenereta mbili zimeshazimwa karibu siku ya tatu leo, na wanatumia umeme wa gridi ya taifa, umeme ambao umeungwa kutoka Nyakanazi kwa msongo wa kilovoti 33 ambazo zinatuhakikishia kupata umeme wa megawati 10. Megawati 10 hizi ndizo ambazo sasa zitaunganishwa na umeme mwingine unaozalishwa Kigoma mjini. Mahitaji yetu kwa kawaida huwa ni megawati 13. Kwa hiyo tukipata 10 kutoka kwenye gridi ya taifa, tukijumlisha na zile zilizokuwa zinazalishwa hapa zinafika karibu 20, na ndio maana tunazima ili kuacha hizi nyingine ziwe kwenye standby in case ikitokea hitilafu hazijang'olewa bado zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mradi huo. Tumeanza kupata umeme wa gridi ya taifa ambao una uhakika zaidi kuliko wa mafuta, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Nishati, hii itaokoa fedha za shirika karibu bilioni 22 ambazo zilikuwa zinatumika kwa mwaka kwa ajili ya kununulia mafuta ya kuendesha mitambo hiyo. Hii ni awamu ya kwanza tu ya umeme wa kilovoti 33. Lakini bado kama sote tunavyofahamu, huko mradi wa umeme wa kutoka Nyakanazi kwenda mpaka pale Kidahwe wa kilovoti 400, huo ndio msongo mkubwa kabisa ambao ndio tunaotegemea si tu umalize changamoto ya majenereta, lakini pia tunaotegemea uvutie wawekezaji wenye viwanda vikubwa vinavyohitaji umeme wa kiwango chochote huo utakaokuja, ambao tayari utekelezaji wake ulianza tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu na ni ndani ya kipindi cha miezi 24. Lakini kwa huu unaokuja utatusaidia kutatua changamoto ya umeme wa matumizi ya kawaida kwenye majumba yetu na kwenye maduka yetu na biashara zetu za kawaida. Lakini kwa maana ya umeme mkubwa, bado serikali imeshatoa pesa na tayari mkandarasi anatekeleza huo mradi, na tunajua ndani ya miezi 24 kuanzia Januari mwaka huu tutakuwa tunapata umeme ambao hakika hata kingekuja kiwanda kinachohitaji umeme mkubwa kiasi gani, umeme utapatikana Kigoma bila mashaka yoyote.